Habari.
Salama salama.
Okay, nilipo mbele yenu ni mtangazaji Atusajigwe Msokwa, nimetoka katika Shaniel Media katika kipindi cha Let Us Talk with Daniel. Natamani nijue jina la moja mmoja hapa, niambie anaitwa nani, labda kuna issue anafanya kazi au anasoma, natamani nijue vitu hivyo kutoka kwenu. Tukianza nawe pale.
Naam. Kwa mimi kwa majina naitwa Victor Daudi. Ndio hapa mimi ni msomi wa chuo cha Mukta hapa. Nasomea elimu maalum.
Kuna kitu kimoja ambacho nitamani nikuulize. Yaani wewe ni kitu gani ambacho ukikikosa kwenye maisha yako unasema ni najisikia vibaya, yani sijisikii vizuri kabisa nikose hicho?
Mimi bwana ni furaha sasa, ni furaha, napenda kuwa na furaha muda wote. Maana mtu ukiwa huna furaha katika sehemu fulani fulani, kuna ile kero unaweza kuwa nayo ukajisikia vibaya mwenyewe kwamba kama vile sistahili kuwa katika hii dunia, kwa nini nisiwe na furaha? Ila ukiwa nayo unajiona naye ni mtu, unaweza ukajihisi naye ni Mungu kabisa. Maisha yanakuwa mepesi yani.
Niambie kwa dadangu hapa, dada.
Yaani mimi kitu nachokipenda ni amani. Amani, maisha yangu nayaona yako vizuri, kila kitu kipo sawa, kwa nakuwa vizuri na amani. Nipo na amani kabisa.
Habari zenu jamani.
Nzuri. Vitu viwili, kukubalika na kupendwa basi.
Yes. Ndio vitu hivi vya muhimu kwako.
Yes.
Asante. Kakangu, unajishughulisha na nini? Labda unasoma au kuna kazi ambayo unaifanya?
Kiukweli hapana, sisomi, nipo nafanya kazi supermarket nahudumia huko. Karibu.
Wow, asante. Nitakaribia mahali hapo. Kuna kitu tu ambacho nilikuwa natamani nikuulize kitu kimoja tu kakaangu. Kama naamini uko tayari. Kakaangu, ni kitu gani ambacho wewe, yani wewe unasema mimi kama mimi ninakipenda na nikikosa kwenye maisha yangu sijisikii vizuri?
I say.
Yes.
Kwanza naweza kupiga picha.
Wow, unapenda kupiga picha. Maanake leo ulivyoonekana kwenye kamera hivi umejisikia vizuri?
Yaani hapa hivi sijui nisemeaje. Naona kwani nimefurahi kukuona.
Ah, kakaangu.
Karibu tena kesho.
Ni kitu gani kwenye maisha mnakipenda jamani?
Kopo. Hela. Kila mtu anafanya kila kitu katika maisha, kusudio lake ni kupata furaha. Kama vile tunatafuta ajira au tunasoma tukianzia level ya darasa la kwanza mpaka darasa la saba, kuendelea level ya darasa la kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne mpaka cha sita kwa wengine, na wengine katika level ya elimu ya kati au chuo cha kati.
Wewe mwenyewe umetoka. Wenyewe
Yote ni kusudio kwamba tupate pesa au tupate maisha yaliyokuwa mazuri, na maisha yaliyokuwa mazuri, huwezi kuwa na maisha mazuri kama hauna furaha. Mtu yeyote mwenye furaha ni yule ambaye anakuwa na hali fulani katika mwili wake ambao haina disturbance na vitu vingine ambavyo vinakuja kumtoa katika amani. Hivyo basi, kusudio la mwisho la maisha ya binadamu ni kuwa na furaha.
nilivyokuwa nazunguka sehemu mbalimbali, yani nilivyokuwa nakiongea na watu na kukutana nao kupitia kipindi chetu cha Let Us Talk with Daniel, kila mtu ambaye naongea naye, yani kitu ambacho yeye anakipenda kwenye maisha yake, kila mmoja anasema kwamba anapenda uwe na furaha, lakini ni kitu kimoja.
Okay? Unajua kuna vitu vingi ambavyo watu wengi husema ili mtu awe na furaha.
Yeah.
Naomba niseme kitu kimoja.
Yeah.
Jambo la kwanza, kila mtu anatakiwa ajue hivi kwamba hakuna kitu chochote kilicho nje au mtu yeyote ambaye yuko nje anaweza kukunyima furaha, kwa sababu furaha yako inapatikana ndani na wewe uko ndani. Kwa hiyo labda wewe umruhusu huyu mtu wa nje kuchukua furaha yako. Kwa hiyo ni tafsiri ya matatizo ndio inatufanya watu tulie, wengine wafurahi, wengine wajifunze. Kwa matatizo yapo kwenye maisha ili kutufundisha kitu fulani, sio kutufanya tulie. Kwa utakapotafsiri matatizo utalia. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuwa na furaha katika maisha yako kama hautaruhusu mazingira au mtu akuondolee furaha yako. Okay? Lakini jambo la kwanza, na mambo mawili ambayo yatamfanya mtu awe na furaha. Jambo la kwanza, tambua kwamba wewe ni mwanadamu. Kama wewe ni mwanadamu, maana yake una mapungufu. Na kama una mapungufu, kubali kukosolewa. Sasa shida ya watu wengi ni kwamba wanakosea lakini hawakubali kukosolewa. Ishi kwa kujiamini kile unachokifanya. Yaani usiishi ili usikosee. Si unaelewa sasa? Unapokuwa unafanya mambo yako usiishi ili usikosee. Ishi kwa kujiamini, alafu uwe tayari kukosolewa. Ikitokea umekosea, kubali kukosolewa. Hicho kitu kitakufanya una furaha. Mimi natumia kauli moja kwamba mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo kama wanadamu tuna mapungufu. Ukinikosea wewe nasema kwamba huyu pia yupo kwenye binadamu wake. Kwa hiyo mimi nakusamehe kwa sababu mimi pia nakukosea, wewe pia unakosea. Kwa ukinikosea nasema huyu yupo katika nini? Binadamu wake. Lakini jambo la pili, ukitaka uwe na furaha, wafanye ndugu zako wanaokuzunguka wawe na furaha. Mfanye rafiki yako na furaha. Mfanye mume wako na furaha. Mfanye rafiki yako na furaha. Mfanye mke wako na furaha. Wafanye wanadarasa wenzako wawe na furaha.
Ukitaka kuwa na furaha kwenye maisha, hakikisha kwamba watu wanaokuzunguka wana furaha. Hapo utakuwa na furaha. Ni vitu viwili vya msingi sana. Jambo la kwanza nimesema, kubali wewe ni mwanadamu, unaweza kukosolewa. Lakini jambo la pili, hakikisha watu wanaokuzunguka wana nini? Wana furaha. Asante sana.
Asante Kadali.
Okay.
Tutazidi kuwasiliana.
Okay.
Habari rafiki yangu.
Safi, mambo.
Poa. Unajua nimefurahi kukuona kwanza.
Mzima wewe? Nimefurahi mwenyewe yani.
Yaani, hii siku nilikuwa nimeipania.
Yaani nilikuwa sielewi kama nitakutana na wewe leo. Mungu wangu nimekumisi.
Nilikuhisi pia jamani. Za majukumu za kusoma.
Nzuri tu vipi? Jamani, Mungu mwema kwa zake nasaidia zinaenda.
Aya rafiki yangu, nipe mapya sasa hivi unaendeleaje na vile vitu ambavyo unaniambia? Nimefanya 1 2 3.
Shoga yangu kwa kweli Mungu anasaidia, siseme uongo. Hey. Kwenye vile vitenge ninavyoviuza. Usiniambie Mungu ananisaidia, hii nakwambia sasa hivi nikiwa tu hivi mzigo wiki haijaisha. Mzigo umesha.
Kweli.
Mzigo umeisha. Mpaka sasa hivi niko
Hivi unajua na mimi uliponipa lile wazo siku kipindi kile, yani lilinijenga sana. Na mimi kuna kitu nimefanya sasa hivi.
We. Hebu niambie maendeleo yako shoga yangu.
Nimenunua kuku wale wa kisasa.
We, usiniambie.
Wale wa kutaga.
Ehe.
Yaani mayai yale. Yaani kwanza ndio yanayonisaidia kwanza huko. Yaani kwenye vitu mbalimbali, yani hata mkopo unaopata huko.
Ehe.
Sitegemei sana.
Wewe.
Yaani kweli kabisa rafiki yangu.
Hivi nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi unafikiria nini kwa mfano baada ya chuo? Yaani unafikiria nini? Yaani kufanya kitu gani katika maisha yako?
Kwanza kabisa kutokana na hicho ambacho nimekifanya, nimefungua mabanda ya kuku, kuku wao wananisaidia. Mimi nilitamani ninunue mashine, ile mashine ambayo ni ya kusagia vyakula vya kuku, kwa sababu nimeona yani watu wengi sana ambao yani wana kuku, yani watu wengi sana, kwa hiyo na uhitaji wa vyakula ni mkubwa sana. Kwa hiyo nikifungua ile, nahisi itanisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Hata hivyo yani kweli nani rafiki yangu.
Utakuwa mteja wangu.
Yaani nitakuwa ni mteja wako bwana, nitakusapoti kwa sababu
Na kuachana wewe, kuachana na kuhusu swala yani achana na vitenge. Kuna kitu gani ambacho unasema mimi nitakifanya?
yani kitu ambacho yani natamani nikifanye. Natamani yani nifanye yani kwa kilimo. Sio kwamba mimi niende nichukue jembe niende nikalime shambani.
Weke watu.
Yaani ni maana ninatumia pesa kufanyaje? Kulima. Kwa mfano kuna kilimo kimoja kinaitwa kilimo cha maharage kule Morogoro.
Wewe maharage yana hela.
Inalipa dada.
Hivi utakumbuka hata kamshahara kale.
Yaani siwezi, yani siwazi kwanza nikimaliza chuo nianze kuwaza.
Hivi toka umeanza. Kwanza rafiki yangu mimi nikwambie. Toka umeanza ni kufanya fanya hizo biashara zako. Unaomba hata hela, unaomba hata kusema nisaidie hela. Si ndio sasa nikusaidie. Alafu mimi nimesema hata kuomba hela.
Yani naridhika na hela zangu dada, upo.
Jamani. Nipo, nakuona tulivuta kadi.
Acha na kutegemea tegemea 200 200 vya watu.
Hongera bwana.
Kuwa yani jitegemee, jitambue.
Jitegemea la.
Kujitambua, mojawapo ya kujitambua ni kuweza kujitegemea, kwa sababu hapo ulipo mzazi na mwenyewe anatamani kupata hata shilingi 100 kutoka kwako basi.
Jamani, samahani.
Sio kila kitu wewe unaomba.
Habari zenu?
Salama, salama, salama.
Hamjambo kabisa.
Hatujambo. Yaani kabisa hatujambo.
Naona mnapiga piga stori mbili tatu hapo.
Ni kweli. Nimekutana na rafiki yangu hapa, ni rafiki yangu kipenzi.
Ndio. Sawa sawa.
Karibu sana na wewe.
Nimekuwa nikiwasikiliza hapo.
Karibu bwana.
Napiga stori hapo za maisha. Kwa nini kuniambia mwanamke anaweza?
Hii anaweza tena kwa 100% na ongeza.
Kwa hiyo nyie yani hapo mlipo mnaweza mkafanya vitu vikubwa yani.
Kwanza tumeshafanya, tumeshaanza.
Very amazing, very interesting. Wow.
Kweli? Sawa bwana. Sasa mkanipatia siri ya mafanikio yenu. Kwa nini mpaka mmefikia wakati huu? Yaani dada yangu sio unaweza ukaja hapa.
Kwa upande wangu mimi.
Nini siri ya mafanikio yenu?
Okay. Siri ya mafanikio yetu, kitu cha kwanza, wivu wa maendeleo. Mara ya kwanza kabisa kwa upande wangu mimi na rafiki yangu tulitamani, yani tuliona kupitia watu tukatamani. Unaona? Una wivu wa maendeleo. Yani tulikuwa tuna shauku, tunatamani, unaona? Tuliona baadhi ya mabinti ambao wapo kama sisi. Yani umefanya vitu vikubwa. Unakuta msichana ni mdogo, umri wake alionao na yeye vitu alivyofanya ni vikubwa. Mtu ana maduka, amefungua vitu vikubwa, anamiliki mali nyingi, yani vitu kama hivyo. Lakini na sisi kutokana na vile kutamani, kuona vile kwamba ni mdogo ambaye analingana na sisi lakini amefanya vitu vikubwa, tukatamani, baada ya kutamani tukafanya. Unaona, kitu cha kwanza tamani, alafu kitu cha pili fanya, jaribu kwamba nimeona mtu amefanya kitu fulani, nawe fanya. Baada ya kufanya hivyo vitu, kitu cha tatu usikate tamaa. Yaani usiwe ni mtu wa kukata tamaa. Umeshindwa sawa, umeanguka, lakini inuka. Je, nilitumia njia hii, njia nyingine tumia. Lakini kitu cha kwanza ambacho nikisahau kabisa, tulimtanguliza Mungu kwanza.
Mungu ndo kila kitu. Yaani uwezo ukafanya kitu chochote bila kumtanguliza Mungu. Ni hivyo vitu tu ambavyo tuliweza kuvifanya.
Okay, unawaambiaje wadada wengine?
Kwa upande wangu mimi, wadada wengine napenda kuwashauri kwamba wao kama wao, kitu kikubwa wawe na wivu ndani yao. Yaani wasiwe na majungu tu kwamba amefanikiwa mtu fulani kamsaidia, no. Wawe na tamaa ndani yao kwamba yule kafanikiwa alitumia juhudi, hakutumia sio mtu alimsaidia, sio alifanya nini, no. Huyo mtu alikuwa na, yani amefanikiwa kwa sababu amefanya. Kwa hiyo na wao kama wao wasiweke majungu kwamba mtu fulani alipata kitu fulani, wasiwe na wivu mbaya kwamba huyo mtu fanya kitu fulani tumfanyie hivi, no. Wao kama wao wawe na wivu wa mafanikio ndani yao, yani ndani mwao kuwake moto kwamba mtu fulani kafanya hivi, binti mwenzetu kafanya hivi, ngoja na sisi tujaribu, tukifanya tutapata nini? Ni hicho tu kitu.
Asante.
Afu unajua nini? Hatuna wasiwasi na wala mashaka na huyu Mungu wetu. Anaweza.
Haya rafiki yangu, basi tunaweza ni kuonana.
Haya. Ah, poa.
Ngoja tufanye mambo fulani.
Mm.
Sawa.
Haya bwana.
Haya.